Ni mbona imekuwa ngumu hivi? Kila ninapokwenda kibarua, kila ninapokwenda kibarua ibo, kila ninapokwenda kibarua ibo. Ah, msosi wenyewe unapata kwa shida, mangi ananidai kila sehemu na madeni, sina hata pa kutia mguu. Mimi nitakuja kufa na njaa humu ndani humu. Lakini hapa tupo mjini, usipojiongeza unakufa na njaa kweli ujue. Kitambaa hichi. Sasa hapa itabidi nijifunge kamba, alafu niingie zangu nje nikatafute ugali. Hapa tuko mjini, hapa hakuna shamba, hakuna bonde, hakuna mnazi kama Zanzibar kusema angalau utapanda utaangua nazi. Hapo unatumia akili kichwani mwako. Hili ndo jiji la Dar es Salaam, jiji la Vasco. Hapa nitatoboa tu hapa. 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 Umefanya nini? Ah, nimeumia mguu huu, hivyo na hivi. Watu walivyokuwa na huruma na wanataka masawabu. Ah, hapa mpaka nasa. Testi kwanza. Nenda hivi, nenda hivi. Nenda hivi. Au niende hivi. Hivi ndo nyama hivi. Haya, bismillah. Ah, safi tu sisi.
Unafanyaje mguu?
Ah. Bwana mguu bwana, juzi tulikwenda zetu Tabata. Kwa nini katika kazi zetu za mambo ya mazegezege haya. Sasa wakati yule fundi anapanda juu, sijui ilitokezea bahati mbaya vipi ile tofali likaja likaanguka kutoka juu kule, likaja lifika chini ndio likaja likagonga katika mguu rafiki yangu.
Maskini wewe.
Ah, mimi wacha tu dada.
Pole sana.
Hapa nina wiki hivi leo ndo naamua na bora nianze kufanya mazoezi kidogo. Yaani nje ndo naiona leo hapa.
Yaani nimevaa kiatu chako. Lakini mimi napenda sana kama umeumia kazini. Yaani ukitumia jasho lako kwenye utafutaji, nimefurahi sana. Japokuwa ni maumivu. Ni bora ulikuwa unapambania cha kwako kuliko ungekuwa mwizi.
Ah, kweli kweli na mimi napenda kupambania cha kwangu. Mimi mambo ya wizi siyawezi kabisa.
Lakini sasa mimi na wenzangu kwa maana nini? Ngoja niko hali kama hii, hapo hapo najitahidi, najitoa kwa vijana wapambanaji wanaotafuta. Najua kuna kiasi kidogo, lakini najua kwa leo itakusaidia. Itakusaidia. Pole sana.
Ah, asante sister, umejitahidi kidogo. Asante. Manake afadhali napata hata kucheka. Hali mbaya nakwambia maisha haya.
Pole sana, utapona.
Asante sister, Mwenyezi Mungu atakutangulia. Uwe na moyo huo huo. Ukitoa na wewe ndio unapewa, watu hawajui tu. Katika haya maisha ukitoa na wewe ndio unapewa. Ngapi? 5,000. Jitahidi kidogo, maana huko unapoenda ningepata hata 5,000. Ah, sasa safari iendelee ishi hapa. Shapata ugali hapa. Inaingia kuendelea. Ni yule kapita hivi kaingia. Ah, changato kitu bwana. Ah, la. Kitu ni shibe kwanza.
Hey, unakimbia nini? Wewe ulikuwa unakimbia nini ulivyoniona mimi?
Ah, hamna sister, sio kama nilikuwa nakimbia bwana. Mimi nikimbia humu nyumbani kwangu. Kumbe nilikuwa nakuja huku.
Nilikuwa nakuja huku huku ndio. Wewe si nimekukuta pale unachechemea kabisa pale mguu unakuuma wewe. Eh? Au sio wewe?
Sasa sister, sikize vizuri bwana. Ukishakutoa bwana sio unakuwa unakaa unaanza kuangalia huyu unamuona umuone. Wewe rudi kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akujalia mtu umempa riski basi haina haja ya kufuatilia tena.
Yaani kirahisi like that.
Wewe sister umetoa, haina haja ya kumfuatilia. Nimetoa kwa sababu vijana wanaofanya kazi mimi wananimotivate.
Sasa mimi ulivyonipa.
Ndio maana nikatoa hela nikakupa. Kumbe wewe ni mzima. Yaani unatembea na miguu yako yote Mungu amekupa. Hujaumia wala hakuna tatizo lilokupata, si ndio?
Sasa nisikilize basi. Nisikilize basi sister. Unajua hali ngumu sana. Mimi nina siku ya tatu nilikuwa sijapata msosi, sijaingiza kitu chochote. Nimeona bwana nitumie njia zile ili kupata msosi.
Ah.
Hata hivyo ulipotoa pia hujapoteza, umemsaidia mtu kaenda kala, sijavuta bangi wala sijalewa wala sijafanya nini, nimeenda kula.
Eh. Kumbe nyinyi ndo wale watu ambao mnasababisha wengine wasisaidiwe. Watu wa tabia kama ya kwako wako wengi sana mitaani kote, kwa sababu mnashindwa kufanya kazi, eh? Mnasingizia magonjwa. Hivi unajua watu waliolala Muhimbili wako wangapi? Unajua ni kiasi gani wenzio wanatembelea magonjwa hata kutembea hawezi.
Basi sister nisamee basi, sister nisamee basi, usiongee sana, nisamee basi, nakuomba msaba.
Wewe rudi hapa. So nisongee sana, rudi. Yaani ukitaka uchizi nitakupigia kelele wimbo wa taifa nikuitie mwizi uchanganyikiwe.
Nakuomba msaba.
Hivi unajua yaani mimi ndio nimependa kuzidiwa. Kama ni uchizi basi nishachanganyikiwa. Umenisikia kijana? Usione nimekupa 2000 yangu ile nimeitoa ndani ya moyo wangu. Sio kama nimekupa kwa kupenda. Nimekuonea huruma hiyo hali uliokuwa nayo. Sasa nisikilize. Watu kama nyinyi mimi nawapenda sana. Toa hela yangu.
Sister basi bwana, rudisha bwana, unafanya nini bwana?
Toa hela yangu. Yaani kabla sijaanza kukudhalilisha hapa.
Hela mimi nishanunua ugali, nishapika, sijafanya nini yote.
Nisikilize, mimi mwenyewe muuni wa zamani wewe.
Kweli sister, nakwambia ukweli sister, mbona nakuwaga hivyo rafiki yangu?
Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe muuni wa zamani. Hela yangu hailiwi hivi hivi, wewe unacheza nini?
Ah, sasa sister, hiyo simu sio ya kwangu.
So hiyo simu sio ya kwako, ndo utachukua simu kama una hela yangu. Hebu pisha.
Sister, mbona nakuwaga hivyo rafiki yangu?
Sogea hapa bwana wewe.
Kwani si basi nishakuomba msamaha.
Hakuna hela, kila hela lazima ufanyie kazi. Hakuna kula hela ya bure bure. Yaani wewe ufanyi kazi unanidanganya kabisa mtu mzima na akili zangu.
Sister, hela mimi nisha nini?
Sasa nisikilize, mimi naenda kwa Mama Juma humu ndani nadai hela zangu za vijua. Ukipata 2000 yako muulize Mama Mwajuma ninapokaa ni wapi, utakuja kuchukua simu yako kuleta 2000 yangu. Ili siku nyingine iwe fundisho. Nisikize na unanitizama. Vijana kama hawa wako wengi sana mtaani. Ukikutana na kijana wa hivi hataki kufanya kazi, umemsaidia na ukamkuta, mpe kazi akafanye. Mjinga. Mimi mwenyewe muuni wa zamani, uchukue simu mkononi kwangu kirahisi. Au hujajua, usinione nimestaafu nilikuwa muuni kuzidi zaidi yako wewe, ndio maana najiita muuni wa zamani. Watch.